Ndizo kumbukumbu waliosalia nazo familia hii ambayo bado inaomboleza kifo cha mwanao akiwa na umri wa miaka 19, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta hapa Nairobi. Newborn Mochani Oraro Musomi alikutana na mauti yake siku ya Jumatatu wiki hii alipokuwa akirudi kutoka kwa marafiki na mwili wake baadaye kupatikana na wanafunzi wenzake pembeni mwa barabara akiwa ameaga huku akiwa na majeraha mabaya kichwani.
University walitafuta katika zile makaratasi za registration, wakapata namba yangu, wakanipigia simu, ndio nikakuja kujua. Wakaniambia mwili umepelekwa kwa hicho chumba cha kuhifadhi maiti cha City Mortuary.
Hali ambayo imeacha familia hii kwa huzuni tele.
Mtoto tuliwachana na yeye Jumatatu tarehe 13 asubuhi. Alinisafishia gari akawacha mimi nikaenda kazini. Akaniambia ataenda university sababu masomo yake ilikuwa inaanza saa 8.
Kifo ambacho kimemfanya mamake mzazi na pacha wake kutoweza kusema nasi, ila mamake anasalia kuangalia picha ya marehemu Newborn Mochani Oraro Musomi. Na sasa Daktari Simeon Monda anataka haki kutendeka.
Naomba polisi wale wanachunguza hii case wajaribu wawezavyo wapata hao watu waliua mtoto wangu. Najua hata wakiwapata mtoto hawezi rudi.
Musomi alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Kenyatta na alikuwa anasomea somo la biashara na masuala ya fedha na alitarajia kufanya kazi katika sekta ya benki baada ya kuhitimu masomo yake.
Alikuwa mtiifu, alikuwa mtoto ambaye anaingiana na watu rahisi sana.
Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.